Wa nguo tunakwenda kufua, nguo zote zimeharibika, mitaro yote inayopitisha maji inamwagia soko la Gungu.
Naitwa Michael Poli Kazamba ambaye nina leseni, sijawahi kudaiwa hata siku moja, na nimepata hasara ambazo siwezi kufidia hasara zangu. Vinginevyo ninaomba kabisa uongozi ufike ili nilipwe fidia. Niko tayari kupeleka kesi mahakamani hata kwa kuuza mali zangu zote zilizobaki, hata kama ni mashamba niko tayari kuuza, lakini nipeleke kesi mahakamani mpaka nilipwe fidia. Kwa nini uongozi wa mkoa usijue kilio cha sisi wafanyabiashara wa soko la Gungu? Michele imeharibika, karanga zimeharibika, eh? Bidhaa nyingi tu, wafanyabiashara wengi wameharibikiwa, wote kabisa wameharibikiwa. Na kwa sababu tunaomba kilio hiki kipokelewe kwa uchungu na uongozi wa mkoa ufike mara moja kuangalia hii hasara tuliyoipata sisi wafanyabiashara wake wa Gungu. Miaka miwili iliyopita tulipeleka malalamiko kwa hali hii ya kuingiliwa na mafuriko, uongozi wa mkoa haukuchukua hatua yoyote. Sasa leo mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia leo imeleta mafuriko makubwa katika soko la hapa Gungu, kiasi ya kwamba wafanyabiashara wengi wa soko la Gungu tumepata hasara. Miongoni mwa waliopata hasara ni mimi. Duka langu lilikuwa na nguo za kuuza za jumla jumla na za rejareja. Nilipoamka asubuhi kuja kufungua duka, nimekuta nguo zote zimeharibika na zote nategemea kwenda kutupa. Na kwa sababu hiyo napenda kuijulisha serikali ya mkoa wa Kigoma kwamba wafike haraka sana katika soko hili, mkurugenzi afike, afisa biashara wa mkoa afike, aangalie hasara tulizozipata wafanyabiashara wa Gungu. Hasara hizi ni kubwa na hatuna uwezo tena wa kurudisha mitaji yetu. Na kwa kuwa sisi ni wafanyabiashara ambao tunalipa kodi na tunalipa leseni, hatutokubali mpaka tulipwe fidia ya biashara zetu. Kilio hiki ninakizungumza kwa uchungu mkubwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan apate kilio hiki na ajue kwamba wakati wowote tutaandika barua za malalamiko ambazo zitamfikia, wala sio muda mrefu. Hatuwezi kukubali, maana biashara zetu tayari zimekufa, na hasa kama mimi sina tena hata mtaji sina binafsi, siwezi kukubali kabisa. Na hasara hii inaonekana inasababishwa na uongozi wa mkoa, kwa sababu kwa nini sisi tunalipa kodi ya pango, tunalipa leseni, hawataki kututengenezea mfereji wa kuzuia maji yanayoingia sokoni? Ina maana wanafanyia makusudi, na sielewi kama sisi hatueleweki kama ni Watanzania au sisi hatulipi kodi zinazoifanya nchi yetu ipate faida au mkoa wetu upate faida. Sisi hatuwezi kuelewa, na kwa sababu hiyo tunaongea kwa uchungu, na kilio hiki kimfikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, na tuko tayari kuandika barua ya malalamiko imufikie, na hatutokubali hata kwa kupeleka kesi mahakamani tutapeleka, hatuwezi kukubali. Maana mimi binafsi nimeharibikiwa kwa kiasi kikubwa mno, ninao uchungu mkubwa, ndugu mwandishi wa habari. Baada ya kusema hayo, ninaomba taarifa hizi zifike kwa wakati na Watanzania wote wajue. Ikiwa masoko mengine yamekuwa yakiingiliwa na mafuriko wanalipwa fidia, kwa nini sisi mpaka sasa hivi uongozi wa mkoa hawajafika kuangalia hasara tulizozipata? Ina maana wanafanya kiburi, na sisi tunajua kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni msikivu, na hatutokubali swala hili, lazima litafika kwa rais na hata nje ya nchi tutafika, kwa sababu tumeharibikiwa. Naomba kuwasilisha. Asante.
Majina yangu naitwa Maidani Hamisi Mahamudu. Kwa kweli kero tulionayo hapa ni kuhusu mitaro inayoingiza maji soko la Gungu. Kwa kweli kulingana na maji yanayoingiza, mitaro inayoingiza maji soko la Gungu inatuathiri kiasi kikubwa wafanyabiashara wa soko la Gungu. Tunaharibikiwa, tuna miaka kama 4 aidha 5 tunaharibikiwa. Kama siku ya leo hii hapa tumeharibikiwa kiasi kikubwa. Tumezoa manguo tumeenda kufua, Maduka yamejaa maji, hatuna la kufanya, hatuna la huku kwenda kule. Lakini ukija kuangalia upande wa serikali, leseni tunalipa, pango masaa 24 tunalipa, ukikosa hata sekunde pango umefungiwa. Lakini nashangaa kwa nini serikali hawataki kutukamilishia kitu kama hichi. Tunapata hasara kubwa sana wafanyabiashara. Angalia kama siku hii ya leo, naizungumzia siku ya leo, wafanyabiashara tumepata hasara kubwa sana. Wafanyabiashara kuanzia mchele, unga, wafanyabiashara wa nguo tunakwenda kufua. Nguo zote zimeharibika, mitaro yote inayopitisha maji inamwagia soko la Gungu, na tulishalifuatilia hilo kuhusu soko la Gungu, watufanyie miundombinu ya kuto kuingiza maji soko la Gungu, lakini serikali hawataki kutusikia wala kutuangalia. Tunamwomba Mama Samia kama anatusikia, sisi ni wafanyabiashara, wajasiriamali, tunamwomba tuangalie kwa hili, atuangalie tena kwa jicho la huruma. Kwa kweli wafanyabiashara tunaathirika, tunaathirika, tunaathirika sana. Mama Samia, naomba utusikilize kwa hili tuliloliongea. Sisi ni wafanyabiashara, tunategemeana. Serikali mnatutegemea na sisi tunawategemea. Tunaomba mtuangalie, tumeharibikiwa sana. Kwa kweli Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu na viongozi wote mnaonisikia kwa siku ya leo, naomba mtuangalizie hili na mtutekelezee hili tunaloliongea na kuliomba.